Nikwambie, siku ya leo ukitabasamu baraka zinakuja. Ukinuna sana kama vile umepigwa ngumi ya jicho, unanuna sana utafikiri wamekupiga ngumi ya jicho. Baraka haziendi kwa mtu aliyenuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka zinaenda kwa mtu anayetabasamu. Na nikwambie, kanisani tu ndio sehemu ambayo itakufanya uwe na raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani ndio sehemu ambapo inaleta raha. Kuna neno la Mungu. Neno la Mungu linaitwa habari njema. Kwa hiyo leo umekuja kusikiliza habari njema. Inawezekana huko umesikiliza habari mbaya, habari za magonjwa, habari za ugomvi, habari za mafarakano, lakini ukija kanisani unapata habari njema. Sasa unataka kupata habari njema, umenuna, unavuta mdomo, mwisho wa siku unaenda upande bila sababu. Mwambie jirani yako usivute mdomo, tabasamu tu. Hata kama kuna mambo yanakusumbua wewe tabasamu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema siku yule kiwete ambaye alikuwa hatembei, alikuwa kwenye mlango kanisani uitwao Mzuri, lakini walipomwambia hatuna cha kukupa, tukupacho ni hiki, amka uende, aliingia kwenye hekalu akaanza kurukaruka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe kama uko kwenye hekalu siku ya leo, natamani moyo wako uamini kwamba Mungu, leo nimekuja kuleta jambo langu, nitaliacha hapa. Jambo linalonisumbua, uzito unaonisumbua, magonjwa yanayonisumbua, changamoto zinazonisumbua zibaki hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini itakuwa hivyo kwa jina la Yesu.